Pimbi in.
Nini?
Mdudu.
Mdudu kakuingia wapi? Humu. Ha, mdudu. Wapi? Hapa. Pole. Pole. Na hapa. Pole. Nimeshamtoa, nimtoa. Na hapa panakuwasha. Pole.
Panamwasha wapi?
Mdudu alining'ata.
Mdudu. Mabangulu wakubwa nyinyi. Mabazazi. Mjusi alokosa rangi wewe. Unajua mjusi alokosa rangi? Yule mjusi ambaye anachungulia chungulia watu chooni. Si ndio wewe mjusi unachungulia wewe?
Baba, si namtoa mdudu kamng'ata hapa, kamng'ata na hapa pia.
Ndio mchungulie wewe. Hivyo nyinyi mna nyumba yangu dangulo eh? Na waulize mna nyumba yangu dangulo? Mmeamua kufanya ndani huko, mmechoka, mmeamua sasa mje kuweka mambo hadharani. Hii nyumba yangu sio dangulo. Hivyo majirani wananionaje hapa?
Sasa baba katambaliwa na mdudu. Kwa hiyo mimi kuja kumtoa mdudu imekuwa kosa. Hata wewe ungewahi ungemtoa mdudu.
Hakuna mdudu eh?
Yeye mdudu kamtambaa hapa, kamtambaa huku pia.
Acha! Acha! Chukua fagio wako nenda.
Wewe ametoka mdudu. Pole.
We kidume sana eh? We kidume sana.
Sasa baba mimi jike kwani?
Mbona unataka kuleta hatari kwenye nyumba hii? Eti hivyo mimi wewe baba na mtoto tushee. Uogopi magonjwa ya kisasa?
Tufe wote wawili kwa ugonjwa wa ajabu. Ugonjwa upi?
Maki naona unaingilia sana anga zangu.
Baba wewe si una mke si mama yangu? Sasa huyu dada anahusiana vipi na wewe?
Mimi ndio mwenye nyumba, namiliki kila kitu, mama yako, mfanyakazi wote namiliki mimi.
Baba, swala la kumiliki kila kitu mimi nafahamu kwamba wewe ndo mmiliki wa kila kitu. Lakini kumbuka mimi ndo mtoto wako pekee. Hauna mtoto mwingine uliyewahi kuzaa tofauti na mimi. Na kwa umri ulionao huwezi tena kupata mtoto. Na mimi hapa ndo mtoto wako. Kwa maana hiyo baba, mimi ni mrithi kwako. Mali zote ulizonazo mimi ndo mrithi.
Wewe unaona uko sahihi?
Yeye kang'atwa na mdudu nimemsaidia. Hata wewe ungewahi baba ungemsaidia. Mimi baba ujue, mimi nashangaa ujue.